Watu wanajiuliza nini kimekosekana mkoa wa Kusini Unguja? Watu kuendelea kuteseka na huduma za usafiri kunakoletwa na ubovu wa barabara miaka nenda miaka rudi. Ni kilio cha muda mrefu cha kukosa daraja kwa baadhi ya maeneo ya barabara kuu, na hili limeangaliwa kwa kina na serikali ya awamu ya 7 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein kwa uamuzi wa kujenga daraja ya Kibonde Mzungu ambalo awali limesababisha maafa kadhaa kwa kipindi cha mvua kinapowadia.
Kibonde Mzungu hakukuwa kuna daraja. Tunapojenga daraja likawepo, hayo ndio mapinduzi.
Hapa zilitengwa fedha nyingi za walipa kodi chini ya serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano, Miundombinu na Usafirishaji kwa wakati huo.
Thamani ya shilingi milioni 4,845,116,444.
Siku ya ufunguzi ilipowadia na Dr. Ali Mohamed Shein kulifungua daraja hilo rasmi mnamo Januari 9 mwaka 2020. Dr. Shein amefungua na kuahidi kukamilishwa kwa barabara ya Jumbi Tunguu kwa kipindi kifupi. Kazi ilianza kwa kishindo na wananchi wakapata faraja hapa, ila baada ya kipindi imeanza kusuasua. Yamekuwepo masuala mengi kwa wananchi, mbona barabara hii haimalizi? Nini tatizo? Vyombo vilivyoanza kazi vimebaki pembezoni mwa barabara bila kuendelea na shughuli za ujenzi. Kulikoni? Gari zimekuwa zikiendelea kuharibika kwa kuingia katika visima katikati ya barabara kwa muda mrefu sasa. Ni nini tatizo barabara ya Kusini Unguja? Bila shaka watu hawajui kinachoendelea hapa. Kiongozi kutoa agizo ila miradi inachelewa. Ni kwa nini? Hakuna mikataba ya miradi ama ni dharau tu? Jicho la Zinjibar TV limeona hapa lipo tatizo linalosababishwa na hata madereva kukimbilia pembezoni mwa barabara na kuikimbia njia kuu. Nini tatizo? Naamini hata viongozi wanapita katika barabara hii. Je, hawaioni ama yanapuuzwa tu? Hata zile barabara zilizoonesha kukamilika kutokea Fuoni bado ukamilishaji wake unasuasua. Kuna nini? Vumbi linaathiri afya za watu kwa muda mrefu na hata kuathiri shughuli za kibiashara. Hii ndiyo hali halisi ya barabara ya Kusini inayoanzia Fuoni hadi Tunguu. Jicho la Zinjibari litaendelea kuangaza maeneo mengine ya kijamii. Nadhani wahusika watatupatia majibu ya kuwa lini adha hii kwa wananchi itaondoka.